Kanisa la siku hizi. Kanisa limevamiwa na nguvu za giza mkato, na watu wapo mbali na wokovu nukta mkato. Tena ni mbwa mwitu wakali nukta mkato. Fungua semi. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu mkato, wasilihurumie kundi. Funga semi nukta. Mbwa mwitu wakali wataingia kwenu nukta mkato, wakiwa wameshawishiwa na hamasa ya kujenga falme zao wenyewe au kupenda fedha mkato, madaraka au kujulikana nukta. Matapeli ndani ya kanisa walipotosha injili asilia kama ilivyopatikana katika Biblia nukta mkato, kwa kukana au kupuuza baadhi ya kweli zake za misingi mkato, kwa kuongeza mawazo mkato, falsafa na saikolojia ya elimu ya ubinadamu nukta mkato, kwa kuchanganya mafundisho ya kizazi kipya au uchawi na mapepo wachafu nukta mkato, na kwa kuvumilia maisha ya upotofu wa kimaadili yanapopingana na viwango vya Mungu vya haki nukta. Ukweli kwamba mbwa mwitu hao waliingilia kundi na kupuuza mafundisho ya kimitume na mambo waliotenda kule Efeso yanadhihirishwa katika Timotheo wa pili 3:1-8 nukta. Amina.
Amina.
Kanisa ya siku.
Amina.
DPP PP.
Amina.
Unapoongoza kanisa la siku hizi,
Amina.
mbwa mwitu wakali wapo.
Amina.
Wanataka madaraka kanisani.
Amina.
Wanatumia falsafa.
Amina.
Wanatumia saikolojia.
Amina.
Wanajifanya manabii ndani ya kanisa.
Amina.
Wanaotea watu ndoto.
Amina.
Muwe nao macho sana.
Amina.
Wanataka kuimtoa kwenye wingu la kweli.
Amina.
Wanapeleke nje.
Amina.
Kila siku wanakuotea ndoto.
Amina.
Kila siku wanakuotea ndoto.
Amina.
Hata Mungu mwenyewe tu amekuja tu kusema kwamba kila siku hakuna watu wengine wa kusemea.
Amina.
Sasa muwe macho majibibi.
Amina.
Ndani ya kanisa,
Amina.
ndani ya kundi, kuna watu huko nje wanashawishi waumini.
Amina. Amina.
Kuna watu huko nje wamewalotea mandoto wewe bila kujua.
Amina.
Kuna watu wengi leo wanakuotea ndoto, angalia James nimemuona.
Amina.
Angalia Sefa nimemuota.
Amina.
Hawa ni wakina nani? Si ndio wale mbwa mwitu wakali wana falsafa zao.
Kabisa baba.
Walimsumbua sana Paulo.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu wanakwaya, tupige makofi mazito mazito mazito.
Kuna mtu mmoja
Amina.
alitikisa kanisa Dar es Salaam.
Amina.
Na akateka watu fikra.
Amina.
Wateka aliwaroga.
Amina.
Aliwaroga.
Amina.
Nasoma aliroga watu wazima wazima.
Amina.
Akawaroga hivi hivi wakaanza kupata.
Amina.
Lakini nilipowatakatishia machoni pao wengine wakashtuka.
Amina.
Nasoma hajawahi ombelea pepo.
Amina.
Hajawahi ombelea mtu.
Amina.
Lakini alitumia uwezo wa kibinadamu.
Amina.
Alitumia umbwa mwitu ukali wa kibinadamu.
Amina.
Na tupo na wengine wapo ndani ya kanisa.
Kabisa baba mzee wa Yesu.
Wanavuruga vituo vya manabii.
Amina.
Vijana wanajitahidi kufanya kazi mwendao ndani ya vituo mna watu.
Amina.
Sio wa kwetu.
Amina.
Kuna Walitaka kuvuruga kanisa la Dodoma.
Amina.
Kuna watu walitaka kuvuruga kanisa la Mbeya likaisha hivi.
Amina.
Kanisa la Mbeya likaisha hivi hivi.
Amina.
Kwa sababu ya wale wachawi tunaoendekeza ndani ya kanisa.
Amina.
Kiboko,
Ya wachawi.
kiboko,
Ya waganga,
kiboko.
ya washirikina.
Kama sisi ni kiboko,
Amina.
kwa nini hao walioko ndani tuwaendekeze waendelee kujitanua,
Amina.
tuwatandike mgongoni?
Amina.
Watakapoanza kulala kitandani,
Amina.
upumbavu na ujinga wao wanaotaka kuharibu kanisa watajifunza.
Amina. Amina.
Wenye nia ya kubomoa kanisa,
Amina.
wenye nia ya kuvuruga maDPP,
Amina.
nitemupa macho, mtaanza kuiwaona
Amina.
na wengine mtaanza kuiwaota.
Amina.
Tumechoka nao,
Amina. Baba mzee wa Yesu.
tumechoka nao.
Kanisa sema tumechoka nao.